Khuntha wengine hawajui kwamba ni mtoto wa aina gani. Khuntha, mtoto khuntha maana yake kwamba amezaliwa na jinsia mbili, amekuja duniani ana jinsia mbili, ana jinsia ya kiume na ana jinsia ya kike. Baadhi ya kati inakuwa jinsia zote zinafanya kazi, ya kike inafanya kazi na ya kiume inafanya kazi, na baadhi ya kati inakuwa moja inafanya kazi, moja haifanyi kazi. Sasa huyu vipi hukumu yake kufanyiwa hakika? Atafanyiwa hakika ya kiume au atafanyiwa hakika ya kike au atafanyiwa hakika ya kuchanganywa mbuzi wawili wa kiume na mbuzi mmoja, kwa sababu yeye amekusanya zote tatu, sio? Yaani kwamba kauli ambayo ilikuwa sahihi kwamba panaangaliwa ile jinsia yake ipi ina nguvu katika zile mbili, hata zikitokezea zote zinafanya kazi, basi moja inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo ile ambayo ina nguvu ikiwa kwamba ni ya kiume, basi huyo anahesabika kwamba ni mwanamume, na hiyo ndio itakaoleta hata alama nyinginezo, kwa sababu ndio ina nguvu katika kiwiliwili chake. Maanake hata akiwa yule anakuwa yule mtoto baadaye pia atakuwa maanake kwamba hata sauti yake itakuwa inakuja ya kiume ume, kwa sababu ile jinsia ya kiume ndio inafanya nini, ina nguvu. Na ikiwa jinsia ya kike ina nguvu, basi atafanywa hakika kwa mujibu wa ile jinsia yake ya kike ina nguvu, lakini hatokusanywa kwamba jinsia zote mbili akafanywa hukumu yote kwa pamoja, bali atafanywa hukumu ya ile jinsia ambayo ina nguvu. Na hiyo sio katika masala ya hakika tu, bali katika masala yote hukumu yake itakuwa inachukuliwa kwa mujibu wa ile jinsia yake ina nguvu. Kwa hiyo ikiwa jinsia yake ina nguvu ni ya kiume, basi itakwenda katika hali kama hiyo, jinsi yake itakuwa ni ya kiume. Na ikiwa jinsi yake ni ya kike, basi itakwenda katika masala ya kike. Hata katika uvaaji wake, kaona yeye mwenyewe kwamba jinsi yake ina nguvu ya kiume, atakuwa anavaa mavazi ya kiume, na akiona kwamba jinsi yake ni ya kike, atavaa mavazi ya kike. Lakini kwa aula, kama yeye jinsi yake inafanya nguvu ya kike zaidi, amefikia utu uzima, anataka kuolewa, basi ile baadhi ya maulama wanasema kwamba ile ya kiume inabidi kwamba ikatwe ile, kisha baadaye pafungwe pale. Baadhi ya maulama wanasema hivyo, lakini baadhi ya maulama wanasema kwamba ni katika maumbile, kama vile ambavyo maulama walivyotofautiana katika masala ya mwanamke kuota ndevu. Nimefahamu? Wakasema kwamba ni maumbile ambayo Allah akamuumbia, kwa hiyo haitakikani mwanamke kuzitoa ndevu zake abakishe. Baadhi ya maulama wamesema hivyo, kwa sababu Allah ndiye aliziotesha. Sasa itakuwaje hapo? Yaani mke wako ana madevu hayo. Si umefahamu? Kadhalika katika ile jinsia, yaani unakuta ndani, yaani mke wako unamkuta katika hali kama ile. Mtihani si mtihani? Mtihani. Kwa hiyo baadhi ya maulama wakasema kwamba hali kama zile zinaondoshwa, hali kama zile zinakuwa zinafanya nini? Zinaondoshwa saddan lidharia, kwa ajili ya kuzuia ule mwanya. Lakini kwamba pamoja na kuondoshwa, baadhi ya maulama wakasema kwamba huyo mtu vile vile amweleze yule ambaye anatarajia kuja kumuoa, kwa maana wale wazazi wamweleze kwamba mtoto wetu kidogo kuna moja mbili tatu. Maanake zile aibu na zile kasoro aelezwe yule mwanamke. Ikiwa imekatwa sawa, pia elezwe, asije akaona kama kuna nundu fulani imevimba, simefahamu. Na ikiwa haijakatwa vile vile aelezwe kwamba mtoto wetu sisi ni khuntha. Wengine wafahamu khuntha ndo nini hivyo? Yaani yeye anajiona kama labda jina lake ndo khuntha. Simefahamu. Na hii ni hali ambayo kama hajaelezwa ile ndoa unaifanya iko hatarini. Simefahamu. Ile ndoa ile unaifanya kwamba iko hatarini, kwa maana iwe katika hatari ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu yule akiingia ndani akikuta hali ile, sema nimeozeshwa mwanamume kumbe. Hali ya kuwa kumbe ile ume hata haufanyi kazi kwa pengine, lakini haukukatwa. Sasa uzuri aelezwe kwamba huyu ni khuntha, na khuntha maana yake baadhi ya watu wanaweza kaeleza, lakini wasifafanue, ufafanue. Sio kwamba khuntha basi mimi namtaka hivyo hivyo kwa uzuri ule, mimi namtaka hivyo hivyo. Kwa pengine mwanamke ni mzuri mashallah, mimi namtaka hivyo hivyo. Ushafahamu maana yake? Nishafahamu khuntha maana yake, nishafahamu. Sijui nimefahamu. Kama mmoja yeye nimehadithiwa, lakini sina uhakika hichi kisa, nimehadithiwa, Allahu aalam kuhusiana usahihi wake, kwamba yeye jamaa amemtaka binti kumuoa. Sasa katika kutaka kumuoa yule binti, Akampeleka mpaka kwa, yani kwamba yule binti akamwambia njoo kwa wazazi wangu, akampeleka kwa wazazi wake. Lakini sasa yule mzazi wake mmoja ana tatizo la figo, nimehadithiwa yani kwamba hilo jambo limetokezea, sijui usahihi wake ukoje. Kwa hiyo na nyinyi mtachukua kama hivi nilivyokuhadithia. Basi kupelekwa pale akaambiwa, mimi nimekuja namtaka binti yenu kwa sababu nimemuona kwamba ana akhlaki nzuri na tabia nzuri na vitu kama hivyo. Sasa yule akaambiwa sisi hamna tatizo, lakini kwamba mzazi babake huyu ana tatizo la figo, na yeye ameweka sharti kwamba yeyote atakayekuja kumuoa mwanawe basi amtafutie nani? Amtafutie figo ile je nini? Sijui umefahamu? Amtafutie nini? Figo. Sasa kuna watu wanaitwa figo, sijui kama wachezaji mpira au vipi, sijui umeelewa. Kwa hiyo huyu akili yake ikaenda kwa figo huyo mchezaji mpira, hakujua kwamba figo ile ya nini ile ya ini, sijui umefahamu, ile ambalo liko ndani ya mwili wake. Sasa akasema hilo halina tatizo, hilo halina tatizo, kwa sababu hilo jambo halijatokea hapa, kwa sababu ile tukio msimfahamu kwamba limetokea hapa, limetokea huko nje. Sasa anasema kwamba mimi yule mtu nawasiliana naye, najuana naye mimi, kwa hilo tu halina tatizo, naweza nikamleta hapa nikaja kuzungumza naye. Yule kila akifahamishwa kwamba umefahamu kwamba anakusudia vipi, umefahamu kwa figo halina tatizo, harusi ifanyike tu. Sasa basi akaamba kama hivyo, kama yana tatizo mimi nitatoa tu ile figo. Akasema hivyo. Sasa wale madaktari, yule ana madaktari zake ambao ndio wanamfanyia vipimo na vitu kama hivyo, akasema, akawapigia simu wale madaktari, akawaita pale, akaambia alhamdulillah, ile tatizo langu kwamba kuna mtu atanitatulia ni huyo hapa, kwamba tayari kwa ajili ya kutolewa figo. Sasa alipoona kwamba zile reaction za kutolewa kweli figo, akaona kumbe figo hili mimi sikufahamu hivyo. Sasa na hili jambo la khuntha nalo vile vile nitakana alfeni lielezwe liko wazi bayana kwamba khuntha ni moja mbili tatu, kwamba kuna hivi hivi hivi, ili yule asije kaondoka na utata. Simeelewa? Ni hivyo. Allahu a'lam.